Vihiga County in Western Kenya played host to a fiery political exchange as leaders allied to President Ruto took aim at former President Uhuru Kenyatta, blaming him for allegedly fueling discontent among the youth and attempting to destabilize the Kenya Kwanza administration.
Mungu alikupea nafasi yako, wewe ukashindwa, ukaenda kunywa pombe, ukaenda mambo ya anasa, ukaenda kupora mali ya Wakenya. Wachana na William Ruto afanye ile kazi Mungu amempea na Wakenya wamekubali afanye.
Rais ambaye amestaafu aliwacha nini huko Ikulu? Iko kitu aliwacha huko? Sisi tunamwambia awache uchochezi. Watu ya Vihiga mnasema namna gani?
Uhuru's recent public engagements have drawn criticism from the ruling coalition, with leaders accusing him of actively working against the president and meddling in the country's political direction.
Mheshimiwa Ruto alicharaza wale watu wote akiwa nje na wakiwa na hayo mamlaka yote.
Sisi tunataka mtu yoyote ambaye anaenda staafuni, anaenda retire, hii kitu ipelekwe bunge. Yule mtu anahusika kwa siasa, pesa yake ya retire itolewe, ipatiwe wananchi. Watu ya Vihiga, hiyo ni sawa, si sawa?
The event, which was a fundraising function bringing together some top leadership from the region, was also used to call for the unity of Western Kenya, urging the region to rally behind Ruto in 2027.
Wale ambao wanakuja na porojo isiyoeleweka muwakemee. Tuangalie kule tunaenda, kwa sababu tunajua kule tunatoka. Na tumekuwa katika hii space kwa muda. Tumekuwa katika hii space kwa muda.
Hawa wajumbe ambao wako hapa tukiwa na spika, sisi msimamo wetu ni kusimama na Mheshimiwa William Samoei Ruto.
Brian Amwai, K24.